Ndugu viongozi na watumishi wa umma, nitumie fursa hii pia kutoa tahadhari kwa watumishi ambao hawaendani na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mengi, sote tunasikia, lakini pia tunapata mrejesho kwa kuona maoni ya wananchi pale tunaposikia malalamiko mbalimbali katika huduma zetu. Tujikite, kila mmoja ahakikishe katika eneo lake hatusikii kelele. Ziko sekta zinazopigiwa kelele sana, ikiwemo sekta ya ardhi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza, na nimpongeze sana waziri wa ardhi na timu yake, wanaendelea kufanya vizuri, lakini wao peke yao hawawezi wakamaliza tatizo lile. Serikali ni moja, nadhani na sisi wengine tunayo majukumu ya kufanya katika kuboresha eneo hili. Kinachokosekana katika sekta ile mpaka kuleta migogoro kuwa mingi ni ukiukaji wa sheria, na nyingi ni forgery, nyingi ni baadhi ya watumishi wa sekta hiyo kutokutimiza wajibu wao, lakini mengine ni upungufu wa watumishi katika sekta ambayo ina watumishi wachache. Ni sekta ya ardhi. Watumishi wengi wapo kwa mkataba, na kwa hivyo hawawezi wakawa na ile commitment level kama alivyo yule mtumishi ambaye ni permanent and pensioner. Bila shaka hili pia lazima tulichukue kama ajenda ya kitaifa na tujaribu kuisaidia sekta ili kuondoa migogoro na mivutano iliyo katika sekta ya ardhi. Kwa mimi kama waziri wa utumishi na utawala bora, sioni kama ni afya pale unapokuta karibu watu wote tunafanya kazi ya sekta moja. Unamkuta mkuu wa wilaya anatatua mgogoro wa ardhi, mtendaji wa kata anatatua mgogoro wa ardhi, afisa tarafa anatatua mgogoro wa ardhi, mwenyekiti wa kijiji anatatua mgogoro wa ardhi, katibu mkuu mgogoro wa ardhi, mkuu wa mkoa mgogoro wa ardhi. Sasa hii sekta nadhani kuna haja comprehensive wote tukashirikiana katika kuhakikisha kwamba hawa wanaovunja sheria za nchi wanashughulikiwa. Kuna jinai nyingi tunaita tu mgogoro wa ardhi, alafu tunaona kama ni kesi za madai, ni civil matters. These are not civil matters kwenye level iliyofikia. Ni jinai tu, tushughulikie kijinai. Forgery atafuta aliyofoji, polisi peleleza, tugundue nani kafoji hiki, kamata, tufungue kesi ya jinai. Tunapozifanya civil civil civil, wakati hawa ni wahalifu kama wezi, wahalifu kama wanaovunja, wahalifu kama wanaoua watu, tunachelewa, na kusema kweli wanatucheka, na kila siku wahalifu wa eneo hili wamekuwa ni kama washindi. Nataka nihakikishe kwamba sisi wizara yetu na vyombo vyake tutashirikiana sana Wizara ya Ardhi kuondoa huu mgogoro, kwa sababu kipimo cha utumishi wa umma ni huduma zilizo safi, zilizo tulivu. Kama kuna mahala mambo hayaendi sawa, basi utumishi wa umma unakuwa hautekelezi wajibu wake. Kwa hiyo sisi kama wizara kiongozi katika utumishi wa umma tunadhani kuna haja ya kushirikiana na sekta zetu zote na vyombo vyote kushughulika na maeneo kama haya, kama hili la ardhi ambalo nimelisema kwamba limezidi kiwango na sasa limekuwa ni jambo karibu kila mtu analilalamikia. Wanao wenye usumbufu wa ardhi mpaka makatibu wakuu wakiitwa wataenda kwenye foleni, wana shida. Aliyopewa hati ile ina mwingine naye anadai ana hati ile. Mimi mwenyewe hapa ninayezungumza hati yangu nina hati, alafu ardhi imevamiwa. Hali kadhalika hapo maafisa wangu wa usalama hapa kamati ya ulinzi na usalama, na nyinyi mnaweza mkawa na matatizo haya haya. Hapa tusiseme makatibu wakuu si ajabu, wakurugenzi si ajabu. Sasa kama na sisi tunafanyiwa hivi, sasa nani amebaki? Mwisho tutaambiwa hata hati ya rais watu wamevamia. Kwa hiyo mimi nadhani tushirikiane wote kabisa, tukomeshe hili. Na swala hakuna kitu kingine, ni kufuata sheria za nchi. Wanaotuingiza kwenye mkenge huu tuhakikishe tumewashughulikia vya kutosha. Kwa kumalizia, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wakazi wa jiji la Dodoma na maeneo jirani, watumishi wa umma waliopo Dodoma na wadau wa utumishi wa umma nchini kuhudhuria maonesho ya wiki ya utumishi wa umma katika viwanja vyetu vya Chinangali ili kujipatia huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali ikiwemo vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya taifa. Mimi nashangaa, ningetegemea viwanja hivi viwe vimejaa, Nimemkuta mama mmoja pale na nimepewa na katibu mkuu ardhi nimkabidhi hati yake. Ameitafuta ile hati ya eneo lake kwa miaka 3 hajaipata. Amekuja leo hapa saa 5, ilipofika saa 6 hati yake ikawa tayari. Sasa mimi nashangaa watu wa Dodoma, njooni huku mpate huduma. Mnajinyima haki ya kuja kupata huduma kwa haraka. Lakini kuna watu hawana vitambulisho vya taifa. Njooni mpate vitambulisho vya taifa. Kuna watu hawana hati za vyeti vyao vya kuzaliwa. Fursa iko hapa, tunamaliza tarehe 23. Hamji, mnataka Mungu awape nini? Mkitoka hapa, tukimaliza hapa maonesho, saa moja unapata hati yako, unataka kuweke foleni kule. Njooni mpate huduma, na ndiyo maana ya wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo nawakaribisheni sana sana mpaka siku ile ya kilele ya tarehe 23 mwezi wa 6 tutakuwa hapa na kufunga maonesho haya. Ninaomba mjitokeze kwa wingi sana sana sana. Baada ya maneno haya nimalizie kwa kuwashukuru sana kwaya yetu, kwaya ya TAKUKURU. Wimbo ule ni mzuri sana na nimeusikia ule wimbo leo ni mara ya pili, lakini siusikii kwenye vyombo vya habari. Niwaombe hata kwenye kipindi kile cha TAKUKURU wimbo huu unatakiwa ndio usikike sana. Una message ambayo imejaa, inazungumzia masuala ya rushwa, inazungumzia utoaji wa huduma katika utumishi wa umma, lakini inazungumzia pia masuala ya uzalendo na masuala ya utawala bora. Kwa hiyo ni wimbo ambao ungepatwa platform nyingi. Niwaombe sana vyombo vya habari viutafute huu wimbo wa TAKUKURU na viutumie katika kutoa jumbe zitakazosaidia wananchi kupata elimu kwa njia ya nyimbo. Na kwa PCCB muitumie hii nyimbo kwenye kipindi chetu kile sana, kwa sababu ni mzuri. Lakini kile kipindi cha utumishi wa umma pia